Ukitaja miongoni mwa wasanii wa hip hop ambao wameacha alama kubwa katika hii dunia, jina la msanii Tupac Amaru Shakur itakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wameacha alama kubwa katika hii dunia tangia alipokuwa amefikwa na umauti hadi hivi leo. Na ikiwa tayari ni miaka 27 imeshapita, lakini bado jina la Tupac Shakur linaendelea kutajwa kila kona ya dunia usiku na mchana. Na hii inaonyesha ni wazi kwamba Tupac amekuwa na ushawishi mkubwa katika hii dunia, lakini pia ameacha kitu kikubwa katika hii dunia na kumfanya azidi kuzungumziwa kila siku na kila wakati. Na kuzungumziwa kwa Tupac Amaru Shakur hazungumziwi kwenye upande wa muziki tu peke yake, bali anazungumziwa kwa engo tofauti, kuanzia maisha yake, makuzi yake, lifestyle ambayo ameiishi pamoja na kifo chake. Naamini vingi unavifahamu, lakini leo kupitia NYERA Media nitakufahamisha mambo ambayo yanamhusu Tupac Shakur ambayo yatakushangaza na kukuacha mdomo wazi. Lakini awali ya yote, usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ikiwa bado haujasubscribe, ili uweze kujipatia taarifa mbalimbali za mastaa kutoka nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Naamini una hamu sana kuweza kufahamu mambo mengi ambayo yanamhusu Tupac ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Lakini mojawapo ambalo unapaswa kulifahamu, ufahamu ya kwamba kipindi ambacho mama mzazi wa Tupac Shakur alipokuwa na ujauzito wa mtoto wake Tupac, alijikuta ananasa katika mikono ya polisi na kutupwa jela huku akiwa na ujauzito wa miezi 7 wa mtoto wake Tupac Shakur. Na yote ni kutokana na kwamba mama mzazi wa Tupac alikuwa ni mwanaharakati wa kupambania haki za watu weusi ndani ya Marekani miaka hiyo. Usiku na mchana alipambania haki za watu weusi na kujikuta kila siku akiingia katika migogoro na serikali ya Marekani katika jimbo la New York. Jambo jingine ambalo unapaswa kulifahamu kama wewe ni shabiki mkubwa wa Tupac, unapaswa ufahamu kwamba licha ya kuwa Tupac amezaliwa katika jimbo la New York nchini Marekani, lakini ana mapenzi makubwa na jimbo la California ambalo lipo huko Marekani. Na kuna moja ya kazi ambayo aliwahi kuiachia enzi za uhai wake ikiitwa California Love aliyoshirikiana na Dr. Dre. Na ukumbuke ya kwamba jimbo ambalo amezaliwa Tupac kwa maana ya New York City ndiko ambako kuna ngome ya East Coast ambao walikuwa ni wapinzani wakubwa wa Tupac, ambapo Tupac alikuwa katika kundi la West Coast ambako ngome yake ipo katika jimbo la California. Ukitaja miongoni mwa ngoma kubwa ambazo hadi hivi leo zinaendelea kuchezwa katika sehemu mbalimbali za starehe hadi vituo vya television na radio ni wimbo wa Dear Mama kutoka kwa Tupac Shakur. Naamini huu wimbo sio mgeni katika masikio yako, lakini ufahamu ya kwamba wimbo huu wa Tupac Shakur Dear Mama, Tupac aliuandika akiwa gerezani kipindi ambacho alifungwa kwa makosa mbalimbali ambapo yalikuwa ni makosa ya kusingiziwa. Na idea ya wimbo huo Tupac aliupata baada ya kumwona mama yake alipokuwa ni mwanaharakati wa kupambania haki za watu weusi, lakini pia akiipambania familia yake iweze kuishi vizuri. Lakini hata Tupac alipokuwa amefungwa gerezani, mama yake alikuwa mstari wa mbele kumpambania ili aweze kuwa huru. Na hapo ndipo Tupac alipopata mawazo ya kuweza kuandika wimbo wa Dear Mama. Ilikuwa ni wimbo special kwa mama yake kipenzi. Tupac ana nyimbo nyingi sana ambazo ni maarufu hadi hivi leo, licha ya kuwa ni miaka mingi imepita, lakini hadi hivi leo tukiendelea kuzisikiliza bado kuna mambo ambayo hatuyafahamu ndani ya nyimbo hizo. Ukijaribu kuweza kusikiliza wimbo wa Tupac Shakur My Girlfriend, utafikiri ya kwamba Tupac amezungumzia mpenzi wake wa kipindi hicho kwa maana ya Madonna, lakini wimbo huo ukiutegea sikio kwa makini utagundua kwamba Tupac alikuwa hamzungumzii Madonna ambaye kipindi hicho alikuwa ni mpenzi wake, bali alikuwa anaizungumzia silaha ambayo muda wote alikuwa akitembea nayo na muda wote alikuwa akiita ni girlfriend wake, na ndio maana akaamua kuweza kutengeneza wimbo ambao unaitwa My Girlfriend, kwa maana akimaanisha risasi yake ambayo anatembea nayo muda wote. Kama wewe pia ni shabiki mzuri wa muziki wa hip hop, basi hili ni muhimu sana kulifahamu kutoka kwa Tupac. Serikali ya jimbo la Las Vegas kutokea nchini Marekani na kuweza kumbaini yule ambaye amehusika na mauaji ya rapper Tupac Shakur, licha kuwa ni miaka 27 tayari imeshapita tangia mwaka 1996 hadi kufikia mwaka 2023 kilipotokea kifo chake. Na hiyo imekuja ni baada ya muda mrefu kuendelea kugawika kwa makundi tofauti, na wengi wakiishi kwenye nadharia tofauti na wakidai wapo ambao wamehusika na mauaji ya Tupac, lakini hadi hivi leo hawajachukuliwa sheria yote. Na miongoni mwa hao ni aliyewahi kuwa msanii mwenzake Notorious B.I.G. Biggie, lakini pia meneja wake Suge Knight, lakini pia serikali ya Marekani ya wakati huo ilitajwa ndio sababu ya kutokea kwa kifo cha Tupac Shakur. Na ndio maana serikali ya Las Vegas hivi sasa ipo kwenye harakati za kubaini ukweli nani ambaye amehusika na mauaji ya rapper Tupac Shakur. Jambo jingine na la mwisho ambalo ningependa ulifahamu kama wewe ni shabiki mkubwa wa rapper Tupac Shakur, ufahamu ya kuwa kipindi ambacho Tupac anashambuliwa kwa kupigwa risasi kabla ya kufikwa na umauti, neno lake la mwisho lilikuwa ni tusi, tusi ambalo alilitoa kwa askari ambaye alifika katika sehemu ya tukio na kumuuliza Tupac ni nini ambacho kimetokea, na Tupac akaamua kumjibu kwa tusi kabla ya kufikwa na mauti. Kuna mengi sana ambayo yanamhusu Tupac Shakur, na hayo ambayo nimekujuza ni machache tu, lakini endelea kusalia na NYERA Media, endelea kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata taarifa nyingi zaidi, na nitakujuza mengi zaidi kuhusiana na mastaa mbalimbali pamoja na yale ambayo yanaendelea kwenye uchunguzi wa kifo cha rapper Tupac.